Hizo manyumba zikiisha. Vijana muko, wamama muko, na wazee je? Asante sana, tutaongea.
Aya, niko na MCA wetu. Wewe MCA, simama hapo, sema jambo.
Haya, Wana Kibra oye! Wana Kibra TV, Wana Kibra Tialala. Your Excellency, nataka usikie hii maneno kabisa. Nataka usikie hii maneno kabisa. Hii ndio mara yako sasa wa nne kukuja hapa Kibra kwetu. Mara ya kwanza ulikuja hapa ukatuahidi hizi ma classrooms zikajengwa. Asante sana, Mungu aweze kubariki. Naweza sema ya kwamba katika zile 1 kilometer ambayo ulitupatia kama elected members, tuko na barabara hapa chini kuanzia pale church ambayo tulienda, ulituahidi ya kwamba itajengwa. Kwa ile kilomita 1 kilometer ambayo ulitupatia, tunaomba ya kwamba MCA wa hiyo area, kwa sababu hapo ni uli, hiyo 1 kilometer ianzie kwa hiyo church ambayo iko ni mbaya sana, ili hiyo barabara iweze kujengwa. Ikijengwa takurudia shukrani. Ya mwisho, hawa vijana wetu tunaomba ya kwamba let us empower them. Uliwaita pale State House, kuna wengine walipata pikipiki, tumesema sawa. Kuna wengine walipata magari, sawa. Tunaomba sasa tena utuite pale kama vijana ili waweze kuempower, wapatie nduthi tena, wapatie nduthi tena, wapatie pikipiki tena, ili wa vijana waweze kupata nafasi ya kufanya kazi. Mungu aweze kuwabariki, Mungu awabariki wa vijana. Thank you very much.
Ya, niko na Karenzo hapa. Karen Nyamu atusalimie.
Watu wa Ayany, mumekaribisha rais. Rais, asante kwa kuangalia watoto wetu na masomo ya watoto wetu. Wakati wewe unapanga Kenya.